Kukesha, kumbe kuna agano limesimama. Kila unapojitahidi kufunga na kuomba, agano linasema haiwezekani wewe, haiwezekani, tutakurudisha tu nyuma. Leo nakwambia ukweli, niruhusu agano la Mungu lianze safari na wewe. Niruhusu agano la Mungu lisafiri na wewe. Hayo ni maagano ambayo nakwambia ndani ya familia, lakini kuna yale maagano ya mtaa. Kuna mtu anaweza kuja kuanzisha kanisa mahali fulani akafunga kanisa, aliendi. Nimesemaje? Kuna mtu anaweza kwenda kuanzisha mahali duka nini au biashara yoyote, haiendi, haiendi. Yani alikuja, amekuja na mtaji mzito pale, wameshasema hapa kuna mtaa huu, pesa ya mwisho mtaji kwa wanamtaa itakuwa shilingi milioni 1. Funga kazi, ndilo agano linatembea hapo. Wewe unakurupuka na milioni ngapi? Utatembea wapi? Kama umefungua duka la chakula, utashangaa panya wanaingia wanaanza kutoboa zile soda, si ndio? Utashangaa ukiamka usiku unakuta kuna hiki kuna hiki, unakuta mbona kama hapa, mpaka uvuke hapo kunayo maagano ndio utashinda. Hayo ni maagano ya kimtaa. Yako maagano ya kitarafa, ya kikata, ya kiwilaya, ya kimkoa, ya kinchi. Mimi nilichokionaga katika hii dunia mambo yaliyokuwa yamefanyika, nyie acheni nyie. Yaani kila mahali kulikuwa na pini, hakuna kusogea. Kwa hayo maagano, utaenda kufungua biashara mahali, wewe si haujui, wewe semaje? Utaenda kulima mahali, wewe unajua hujui? Si utakuwa hujui. Utaona tu ni mbona maisha ndio haya haya. Unaanza Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Unaanza kufanya. Unashangaa kila unachokifanya kiendi, kila unachokifanya kiendi. Na ndio maana unakutana, unaona muda mwingine mnafanya vitu kwa ugumu sana ndio vinaenda, si kweli? Kwa ugumu. Yaani mpaka unatoka jasho unasema ni Mungu wangu, yaani nimekosea wapi mimi? Kumbe hujakosea mahali. Leo mahali popote. Ndio maana Mungu akamwambia Joshua hivi, kila mahali utapokuwa umekanyaga nimefanyaje? Nimekupa. Kwa nini amempa? Ili kuvunja miko, maagano na miungu ya sehemu husika. Na leo Mungu akafanya hivyo. Leo Mungu akafanya hivyo. Kuna wengine nyumba zenu mmejenga wenyewe, mmejenga kabisa, mmenunua viwanja, mmejenga, lakini nyumba ilaliki. Nyumba ifanye kila ukiona bwana, nimefungua mashine huko. Kumbe kile kiwanja kuna umiliki wa maagano, kuna umiliki wa agano. Yuko mtu ambaye amemiliki kiroho ndiye eneo. We hauna nguvu ya kuona, hauna nguvu ya kufanya. Leo Mungu anasimama. Na hivi vikuu vya mila vya maagano vinakuwa vijeuri, si vinajua funguo vinavyo wenyewe. Funguo wanao wao. Hata ungefanya nini, anabana, nta. Mungu akafanye agano na wewe leo. Amina. Mungu akafanye agano na wewe leo. Amina. Na ukalishike agano lake.